Tujifunze kidogo kwa muda ambao Mungu ametupa. Kuna kitu Mungu anataka tufundishe kupitia Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nitakuwa na muda mfupi lakini wenye neema ya Mungu ndani yake. So pia kuna mahali tena nataka inahitajika kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunatamani kwamba tumuone Mungu katika neno. Leo ninafundisha, sihubiri. Amen. Na natamani unisikilize kwa umakini. Ukitoka nje ya saiti na mimi nitakuwa nimekuacha. Amen. Lakini ukinifuatilia tutaenda pamoja. Nataka tufundishe somo moja nalosema kujinasua kwenye miungu ya kifamilia. Amen. Kujinasua kwenye miungu ya kifamilia. Kwa hiyo natamani nipite kwenye maeneo tofauti tofauti kidogo tuangalie kujinasua kwenye miungu ya kifamilia. Kwa hiyo tunataka tuone hapo. Inajua kila mtu na kila mwanadamu kuna mali ametokea. Kuna familia fulani imetokea, na kwenye hiyo familia kuna ukoo, kwenye ukoo wa hiyo familia kuna ibada, kwenye ibada za hiyo familia ziko ibada za aina nyingi ambazo zinafanyika za kimiungu. Hata kabla ya wewe kuokoka na ndugu zako kuokoka, kuna ibada au kuna namna ambavyo walikuwa wakiabudu. Funua kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Kuna mtu alinisomea siku ile, nilikuja pasi na Bible, alinisomea vizuri sana. Kuna mtu alinisomea, kama kuna mtu anisaidia kunisomea kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wake wa 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani kapata hicho kitabu? Nani kapata Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8? Nani kapata hicho kitabu? Okay, basi funua. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu wa 40,000 wa Israeli? Moyo wangu unawaelekea waliwali wa Israeli waliojitoa nafsi zao kwa hiari yao miongoni mwa watu muhimidini Bwana. Nimesoma Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Lakini lengo langu kubwa ni ule mstari wa 8. Wakachagua miungu mpya mpya, ndipo kukawa na vita malangoni. Sasa angalia Waamuzi kitu anazungumza na anazungumza na kanisa kwamba watu walichagua miungu mipya, na kulikuwa kuna miungu wa zamani. Yaani maana kuna watu walikuwa wanamwabudu Mungu lakini si katika roho. Na kipindi hicho kuna miungu pia ambayo ilikuwa inaabudiwa. Lakini hapa anasema kama wakachagua miungu mipya, maana yake wakachagua miungu mingine ambayo kwa ilikuwa ni mipya. Na walipochagua ile miungu kukawa na vita kwenye malango. Sasa kuna kitu kinachoitwa malango na lango. Kuna tofauti kati ya lango na milango. Kuna kitu kinachoitwa malango ya kuingia na kuna malango ya kutokea. Kuna lango la sebleni na kuna lango la chumbani, lakini kuna malango pia. Katika nyumba unapojenga nyumba yako, ipo milango mingi unaweka. Kuna mlango wa uani, mlango wa sebleni, mlango wa chumba hichi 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 hichi, mlango wa watoto, mlango wa chumba cha watoto, mlango wa chumba cha baba na mama, kuna mlango wa choo, kuna mlango wa sebule, kuna milango mingi. Lakini hapa Biblia inasema wakachagua miungu mipya. Ukisikia maana ya miungu mipya, ujue kulikuwa kuna miungu ya zamani. Yote hii miungu inafanywa ibada. Kipindi kimepita hapa, nilipokuwa Jumapili moja hapa, nilizungumzia kuhusu nguvu ya mizimu, matambiko, nikapita kwenye eneo fulani fulani hivi. Tulikuwa na watu wachache hapa, kadha wa kadha, walisikia, walipokea, na kuna vitu tulijifunza. Lakini katika ile ile eneo nataka kusema kwamba ukisikia miungu, kuna watu ambao wanaabudu miungu mpaka sasa hivi, na huwa kila mwaka wanairenew ile miungu. Nilikwambia kuna kabila kama la Wachaga, kama si ni Wachaga, kila mwezi wa 12 lazima tuende Moshi. Na wakienda kule Moshi, kuna vitu wanakwenda kufanya, kuna vikao wanakaa, kuna mambo wanazungumza, watachinja, watakula, watakunywa, lakini pia kuna ibada zitafanyika. Lakini pale pale nilikwambia kipindi kimefika kwamba kuna watu wengi wanasema wameokoka, lakini bado wanaabudu miungu. Nikasema kwa namna gani? Nikasema hivi, unakuta mtu anasema sitashiriki hicho kikao, sitashiriki kuchinja kwao, sitashiriki vikao vya kunywa mbege, lakini utakuwa umetoa sadaka.
Maana nitatoa hela yangu, nitatuma pesa yangu kwa njia ya M-Pesa, nitatoa pesa yangu kwa njia ya kumpa mtu apeleke, kuchangia mbuzi, kuchangia chochote kile, lakini ajui kwenye ulimwengu wa roho anajiunganisha na ile ibada ya pale, nafsi yake inaunganika kabisa kabisa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unaweza kaa ukawa au akawa ameokoka, lakini ukawa sehemu ya ibada ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wale watu unasikia wanasema, mbona huwa kila nikilala naota niko Moshi? Mbona kila nikilala huwa naota niko nyumbani? Mbona kila nikilala naota pale ambapo nilizaliwa? Mbona naota niko shule, naota nafanya mtihani, naota nipo kule kule kwa zamani. Anakuwa naota naota naota. Ni kweli anaota kwa sababu nafsi yake bado iko kwenye miungu. Maanake ipo kwenye vitu vya kale. Kuna mambo yale ya kale ambayo ya familia za kwao, koo za kwao walikuwa wanazifanya. Sasa zile madhabahu zimemshikilia yule mtu na zikisema kwamba umeokoka lakini hautavuka hapa. Kuna sehemu kwenye Zaburi anasema mtafika mpaka hapa lakini mtavuka. Kama ushasoma ile andiko kwenye Zaburi. Mipaka. Kuna watu wamechora mipaka na miungu kwamba watafika mpaka hapa lakini hawatavuka. Nikasemaga siku moja sehemu nchi fulani, ni kwa nini? Nilikuta Watanzania ni nchi tu, ni nje ya nchi. Watanzania kibao, nikauliza swali, ni kwa nini nyie mkijaga huko hamtaki kurudi Tanzania? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakunipa majibu. La pili nikamwambia kwa nini ni mawili, urudishwe ni marehemu ama upotelee kabisa kwenye nchi. Hawakunipa majibu. Tatu, nikasema ni kwa nini watu wengi sana wa Afrika wakienda bara la Ulaya wanabadilisha mpaka jinsia, mpaka tabia, mpaka mwenendo, mpaka lafuzi. Haleluya. Lakini Mtanzania katoka Tanzania Arusha, na nikazungumza pale pale na nikasema kuna watu wa Tanzania wa Arusha ambao wapo Arusha, lakini hata mlima Kilimanjaro hajawahi kupanda, lakini hata Serengeti mbuga za wanyama hajawahi kwenda, wanaishika kuangalia simba kwenye TV. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata na wewe huko unaangaliaga tembo kwenye TV. Haleluya. Hata na mimi naangaliaga tembo kwenye TV. Sema amen. Lakini hapo Serengeti hatujawahi kufika, lakini taifa letu tumepewa na Mungu kabisa la kupendeza. Hatujawahi kufika. Kwani kwa sababu katika ulimwengu wa Mungu inakataa, inasema utafika mpaka lango la Ngorongoro, lakini utaingia Ngorongoro. Kwa hiyo watu wangapi hapo Karatu pale na wana geti la Ngorongoro, lakini wanafika getini pale, wanaishia getini. Hapo wengi, hapo wengi, wengi tu. Mimi mtu ambaye napenda kufanya research sana na huwa nasikia na kuona mambo mengi. Lakini ukiangalia katika ulimwengu wa mwili watasema hatuna pesa, hatuna uwezo wa kuweza kuvuka. Si kweli. Biblia inasema kwenye kitabu cha Hagai sura 2 mstari wa 8, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Kule chini akasema utukufu wa mwisho nyumba hii utakuwa mkubwa. Achana utukufu wa mwisho. Tunazungumzia fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Kama ni mali yake, kwa nini tusipate? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mathayo sura ya 6 33 34 anasema bali mtautafuta ufalme wa Mungu na haki yake, nayo yote mtazidishiwa. Hapo akasema msisumbukia kesho, ya kesho inajisumbukia yenyewe. Hapo akasema yatosha maovu kwa siku yake. Tukaona uovu ndio unaozuia watu wasibarikiwe. Halo?
Amen.
Halo, naruhusu niendelee kidogo? Unaniruhusu halo? Haleluya. Sasa kuna namna ambavyo kwenye ulimwengu wa roho watu wametaitiwa, wameshikiliwa kwenye mipaka ya roho za miungu ya kwao, na imewashikilia ikiwazuilia hatima. Wakati mwingine unaweza kuwa umeokoka kabisa na umejazwa Roho Mtakatifu kweli kabisa, lakini kwenye ulimwengu wa roho research ikipita inaonyesha kabisa kwamba huyu mtu bado miungu ya kwao inamsachi, bado inamtafuta. Sasa kama uamini, muulize huyu jamaa alisemaje? Wakachagua. Si umefunua Waamuzi? Si una Biblia? Au ni yangu inasema hivyo jamani? Si una Biblia? Inasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Malango ya ukoo wa kwetu, malango ya ukoo wa kwenu, malango ya ukoo wa Kibosho, wa Machame, wa Ehe, wa sijui wa Pare, sijui wa Nyakyusa, sijui wa Nyaturu, sijui wa Nyiramba, sijui wa Mbulu, sijui wa Takondo, wote wana malango yao na wana miungu. Na katika hizo koo walizotoka zinadai bado. Ndio maana kila mwaka, ndio maana nawaambia watu, ukiona watu wanakuambia kwamba tunakwenda nyumbani, tunakwenda kusalimia, chunguza kwenye ulimwengu wa roho, wanakwenda kusalimia nini? Wanakwenda kufanya nini?
Ukishajua kitu anachokwenda kufanya, jua kabisa kuna miungu ina renew, wanaenda kurenew miungu mipya. Yaani wanakwenda kuiamsha miungu iwe na nguvu mpya ya kuweza kuwapambania katika maisha yao. Sasa hawajui kwamba wale wanaenda kuabudu ile miungu ina madhara makubwa katika vizazi na katika uzao na katika familia ambazo wanazotokea, kwa sababu kama itakuwa baba yangu anaenda kule kurenew, mama yangu anakwenda kurenew, ndugu zangu anakwenda kurenew kule Moshi, katika ulimwengu wa roho kwangu mimi kama sijajizatiti vizuri kubomoa hizo roho za kimiungu na kujiondoa kabisa nafsi yangu na kuchora mpaka wa kujitenga kati yangu na wao, basi ujue kwenye ulimwengu wa roho lazima research itakuwa inanitafuta. Na ikikutafuta research katika ulimwengu wa roho inaweza kukuta katika mambo mawili, inaweza kukuta katika hali ya usingizi au katika hali ya kuchoka. Na hakuna silaha mbaya huwa nawaambiaga watu wa Mungu waliookoka, hakuna silaha mbaya shetani anayetumia kama uchovu. Wangapi wananielewa leo?
Amen.
Kwa sababu ukichoka utakuwa na nguvu ya kuomba. Ukichoka hautakuwa na nguvu ya kusogea kwenye madhabahu ya Mungu, yaani hapo kwako kumtafuta Mungu hata kwa kumshukuru usiku. Hautakuwa na nguvu yoyote ya kusema hata niombe maombi ya kushukuru nilale. Lakini utasikia tu usingizi, usingizi umepitiwa. Si ndio watu wa Mungu? Kitu cha kwanza, silaha kwanza miungu inatumia ni usingizi. Wakisha kupiga roho usingizi, juu ya huo usingizi kuna kitu kinachoitwa umaskini. Kwenye Zaburi bila kukosea ni 13:20 anasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Si unaona sasa? Si unaona sasa? Si unaona sasa? Kwa katika ulimwengu wa roho na kutengenezea umaskini kupitia usingizi, lakini si usingizi, roho za miungu zilizoshikilia roho ya umaskini. Haleluya. Sasa kama uamini, ngoja tuende mbele kidogo, Waamuzi 6. Tutarudi hapa posti, sawa sawa? Sawa sawa? 22 mpaka 25. Ameni? Amen.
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 Andika tu Waamuzi 6 22 mpaka 25. Lakini unaweza kuandika mpaka 30. Nataka nikimbie kwa spidi. Haleluya. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Nimesema Waamuzi sura ya 6 ngapi?
22.
Watu wa Mungu, mna sauti za kuongea. Waamuzi 6 ngapi? Mpaka 30, lakini nikasema mpaka 25, si ndio?
22 mpaka.
Andika mpaka 30. Gideon akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideon akasema, ole wangu Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, 23. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Cheki sasa roho ya mauti ilipokuwa inamfuatilia Gideon. Tumeona pale kwenye ile 5:8 wakachagua miungu mpya, ikawa vita malangoni. Kwa kuna vita katika malango ya kiroho ya mtu aliyeokoka kupitia miungu. Sasa hapa anaambia amani iwe nawe, hutakufa. Maana nini? Tayari katika ulimwengu wa roho kuna roho iliyoachiliwa ya mauti kwenye lango la Gideon la kifo. Sasa Mungu anamwambia amani iwe pamoja nawe, hutakufa. Maana ni kwamba kama amani haitapita katikati yako ili kukutenga na hiyo miungu mipya kwenye malango ya kwenu, utakufa. Haleluya. 23, sinaomba niendelee. Siniendelee kidogo. Bwana Yesu asifiwe. 23 anasema Bwana akamwambia amani iwe pamoja nawe, usiogope utakufa. 24, ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu hapo. Madhabahu hapo akaiita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Wabeeretheri. 25. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Narudia 26. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa hawe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ashera nilikwambia siku ile nilipokuja hapa Jumapili moja hivi, nilikwambia Ashera ni isale. Nikisema kwa Wamasai au Arusha wanaekaka kwenye mipaka ya mashamba yao. Amen. Kama mpaka wangu mwisho ni hapa, au wakiwa wanataka kuuza eneo labda mashamba yako ndugu ndugu ndugu, anasema mpaka wangu ulikuwa ni hapa. Amen. Nini kinachomuonyesha kama mpaka yake ni huu? Isale. Isale ni Ashera. Haleluya. Kiroho ni Ashera, lakini kimwili ni Isale. Kwa mpaka ni alama. Kwa hapo kuna alama ya uaminifu katikati ya huyu ndugu. Akamwambia kwamba ukaikate ile Ashera ile kwa baba yako. Maana ile Ilikuwa inaabudiwa, ina alama ya Ashera. Sisi kwa tunatumia pia maisale. Mtumishi wa Mungu anajua. Sasa tunatumia kama maisale ndio kufanyia matambiko. Ili ni alama ya uaminifu kati ya shetani na watu ambao wanaabudu pale kwenye ile miungu. Sasa Gideon hapa walichagua miungu mipya kule nilikuonesha kukaa na vita malangoni, sio vita mchezo, ni vita kubwa. Lakini huku Mungu anamwambia kwenye 6 sasa kaibomoe. Lakini kuna utaratibu kwa taratibu zake. Sasa nimezungumza hivyo eh? Oh. Ngoja 25. Leo tuangalie 25, 25. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia Musa, mtoe ng'ombe. Ngoja 24. Ndipo Gideon akamjengea Bwana Mungu wake, si ndio? 24. Ndipo Gideon akamjengea Bwana madhabahu. Hapo akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko katika Ofra ya Abiezeri. Kwa hiyo akamjengea. Kwanza akatayarisha kujenga madhabahu ya Mungu, lakini pili akaenda kubomoa sasa ya baba yake. 25 akasema hivi. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili. Si Biblia inasema hivyo? Wa pili wa miaka 7. Ng'ombe wa miaka 7 ni upi? Wanajua wale wafugaji wanaofuga wanajua ng'ombe wa miaka 7. Huyu ng'ombe ana miaka mingi, ana miaka 7, ni mkubwa. Si ndio? Ni dume nzuri. Sasa akamwambia uende ukatoe. Sasa anatumwa usiku huo, anatumwa kwenye zizi la babake akachagua ng'ombe. Kumbuka kwenye zizi au kwenye eneo la babake na Gideon lina nguvu ya kimiungu ya hatari. Sasa anatumwa akachukua sadaka, maana anasema kachukua sadaka ng'ombe, kachukua ng'ombe wa miaka 7 mlete. Halafu kishamleta uitumie sadaka hiyo ya ng'ombe kuibomoa madhabahu hiyo hiyo ya Baali aliona babako. Lakini hapo kuna kubomoa na kuna kujenga. Na ukisoma hapo kwenye Biblia ukishuka chini, hakutumia ng'ombe mmoja, alitumia ng'ombe wawili. Alibomoa na ng'ombe wa kwanza miaka 7, akaja kajenga na ng'ombe wa pili. Kwa alikuwa ni ng'ombe mdogo, kwa akabomoa kwanza akajenga. Sasa kuna gharama. Kuna gharama kuvunja madhabahu ya kwenu na kujenga madhabahu nyingine ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kama kuna mtu ananielewa. Akasema 26, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii, ngome. Simasikia anasema kuna ngome hapa. Eh? Hii ni ngome, huwezi ingia kwenye hii ngome. Haleluya. Hapa kuna ngome ya kuvunja, si ndio? Hapa kuna ngome ya kubomoa. Sio kitu chepesi. Saidia kusema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Na leo nataka nikufundishe kitu kitakusaidia. Ni nini kinachotuzuia tusipate kufanikiwa? Dada zetu wasiolewe kwa wakati wanazalia manyumbani. Vijana wetu wasiooe kwa wakati. Ndugu zetu wasipate mafanikio. Na sisi tu tusipate mafanikio. Ni kitu kipi? Unaweza ukaomba, ukafunga, ukalia, ukatubu, ukafanya hivi. Lakini kwenye ulimwengu kuna kitu kidogo ambacho kimejenga ngome kubwa kwenye maisha yako kusema kwamba utatoka. Sikiliza, kuna watu kwenye familia ambazo mpaka leo hawajawahi kumiliki gari. Nasema ni uongo? Baba hajawahi kuwa na gari, mama hajawahi kuwa na gari, kaka hajawahi kuwa na gari, kakako, dada yako hajawahi kuwa na gari, mpaka na kitukuu, sio mjukuu, kitukuu hakijawahi kuwa na gari. Alafu wewe unachukulia ni easy. Unajua maana easy? Kawaida. Kawaida. Mimi nakumbuka babangu marehemu anasema kabla ya kufa akasema hivi, akaniambia hivi, Emmanuel, babangu alikuwa anapenda kuniita Emmanuel, aliita Emmanuel. Emmanuel. Haleluya. Sisi katika familia zetu, mimi ndo mkubwa, kaka mkubwa kwao. Angalia ndugu zangu, nikaangalia kweli, babangu mdogo wa kwanza na wa pili hawana maisha duni, hawana gari, hata baskeli, hata baskeli, sio baskeli, hata mkokoteni. Haleluya. Na hakuna hata mmoja ambaye alijenga. Sasa alipokuwa ananieleza mimi, Roho Mtakatifu alinipeleka kwenye ulimwengu wa roho kunionyesha kwamba si wao, iko nguvu ya miungu ya ibada inayofanya. Kwa hiyo roho za miungu zimezuia. Sasa kama zinazuia mpaka zifanyiwe matambiko, lakini baba akaniambia baada, sema baada ya kuanza kufanya ile matambiko, babu yao akaambia hivi, babu yao ambaye ni baba yao, ambaye ni babu yangu mimi, akaambia babu yao mza baba yao alisemaga asipokuwepo mtoto yoyote ambaye ni mjukuu, sawa sawa, kwenye familia, asipoabudu hii, asipoabudu miungu hii, atasoma kweli, atapata degree kweli. Na kwetu ni wasomi kweli kweli, baba zangu wadogo wote ni wasomi, lakini watasoma tu na degree, tu na masters na PhD, lakini mtumishi wa Mungu David hawatajenga, hawataendesha gari, hawatakuwa na maisha. Na ni kweli, mpaka walipokubali kurudi kwenye ile nguvu ya makafara, baba yao ambaye ni babu yangu mimi Ngilishi, ndipo akaweza kuwapeleka kwenye ile madhabahu kwenda kuwafanyia mambo yao ya kufanyiwa. Unaelewa nikimaanisha hivyo?
Na baada ya pale ndipo sasa babangu akaoa mamangu, na wale wakaoa, na wakawa na makazi, wakawa na nyumba, wakawa na maisha. Unanielewa lo? Unanielewa lo? Unaelewa lo? Baada ya pale ndo maisha yakaendelea. Formula ile iliendelea katika maisha yetu. Babangu alikuwa anachinja kabisa live ng'ombe, mbuzi, makondoo, makuku, alikuwa anafanya matambiko ya kutosha mpaka tulipozaliwa sisi. Tukakuta hayo mambo. Sasa nisikilize, kama hayo mambo ilianza kuanzia vizazi vya juu mpaka baba yako, wewe unafikiri utatoka vipi kwenye hayo maisha? Kama usipopita kwenye ule mkondo, na usipopita kwenye ule mkondo, Mungu inasema huwezi kufanikiwa mpaka umepita hapa. Sio, mnanielewa lo? Mnanielewa lo?
Amen.
Ndio maana Gideoni alitayarishwa mapema, akaambia Gideoni, wewe ni nabii, ni mtumishi wa ishara na miujiza, lakini huwezi kuwa mtumishi mkubwa mpaka umetoka kwenye miungu mipya, kwenye miungu ya babako, na ukavunja madhabahu ya Baali aliona baba yako. Kwa hiyo huwezi kwenda. Ndio maana alimwambia mapema, kwenda kumwambia kwenye Gideoni 30, Gideoni 25, Gideoni 10, pale ninaanza kwenye Gideoni. Mlango soma Biblia utaona sura ya kwanza hajamwambia Mungu kanyamaza, sura ya pili kanyamaza Mungu, ya tatu kanyamaza Mungu, anamwandaa ya nne, ya tano anamwambia sasa, sikiliza babangu, kuna miungu mipya wanachagua. Umeelewa? Kuna uchaguzi au uchaguo uliofanyika. Kuna watu wakachagua miungu mipya, ndipo kukawa na vita malangoni. Kwa Gideon, hiyo vita sio ya kitoto. Licha wewe ni nabii na ni mtumishi wangu, hiyo vita sio ya kitoto. Kumbuka ni miungu mipya wapi? Kwenye malango yako. Hayo ni malango ya kiroho. Haleluya. Akamwambia kule kwenye sita kumpoza. Sita ile akamwambia kwenye sita ile ilikuwa ni 5:8. 6:22 anaanza kumwambia Gideon. Alafu anamuonesha miungu ilivyosema. Miungu imesemaje? Utakufa. Kwa hiyo Mungu awe na sense ya kwamba Gideon lazima afe. Lakini Mungu akaja akakanusha akasema kwamba uwe na amani utakufa. Angalia mama. Angalia mama. Kumbe miungu ya kwetu tunaweza kusema kwamba ima tumemwandikia tarehe 23 mwezi wa 4, tunampa miaka 10 ya kuishi. 2025, 2026 mwezi wa 10 atakufa. Wao hujui. Lakini Mungu na miungu ya kwenu wanajua. Halo, na swali la kuuliza hapa. Niulize swali. Nani anajua kwamba anakufa lini na saa ngapi na tarehe ngapi? Aniambie hapa. Swali kana mtumishi mmoja mlimani kama I say, mimi nachukia kufa na ni kweli. Mimi binafsi nachukia kufa. Sio naogopa kufa, nachukia kufa kwa sababu kifo bana kinakukatisha ndoto zako, kifo kinakukatisha raha duniani, kifo kinakukatisha maono yako, kifo kinakukatisha. Ulikuwa na lengo la kuwa mzungu, why? Sio, unanielewa? Wewe unatoa kizungu, huna, umeelewa eh? Ulikuwa una ndoto za kuwa na gari Prado, sawa sawa, kuwa na nyumba ya ghorofa. Kufa uone kama itatimia hiyo ndoto. Ukishakufa biashara imeisha. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo nikamwambia, akaniambia kivipi? Nikamwambia mimi nachukia kifo. Na katika vitu napambana navyo ni kufa kabla ya wakati. Sio kama kufa sitakufa. Sio kama sitakufa, nitakufa, lakini ninachukia kifo cha kabla ya wakati. Utanielewa sasa. Kuna siku nitakuja hapa nitakufundisha somo moja nasema kukataa mauti kabla ya wakati. Siku moja mtumishi wa Mungu akitupa neema na kibali, nitakuomba siku moja nikufundishe kwa kirefu wa masaa 4 nikuoneshe namna watu walivyokatishwa na walivyodhulumiwa nafsi zao katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa unaishi lakini ulishakufa. Hujaona kuna mahali Ufunuo wa Yohana anasema una jina la kuwa hai na umeshakufa. Hujawahi kuona ile andiko? Maana kuna watu wamekufa kabisa na kifo sio kifo cha kiroho tu, sio kifo cha nafsi tu, sio kifo cha kimwili tu, hata unaweza kufa kiuchumi. Yaani wewe kila mwaka unaishi maisha yale yale. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona hiyo mambo? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kuna wengine wana vifo vya miayo. Wakija makanisani, mwanangu baba, katika jina la Yesu. Yetu, lakini katika sifa anasifu kweli. Ikianza kuabudiwa, tukianza kufundisha neno hii usingizi. Je, kuona kama mambo? Cheki na mwingine yule pale yuko kia saizi. Mnaona? Mimi nawaambia kitu kipi? Haleluya. Sijasema habari ya asubuhi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja eh? Kwa msishangae, kuna namna watu wanabanwa. Haya mambo yapo. Leo tunatamani tutoke kwenye hayo maeneo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mzee wangu wakati ananiambia, ndipo nikaja kugunduaga tayari nimeshatoka kwenye vifungo, lakini kana peleleza nipate kujua katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina.
Amen.
Nisaidie kusema amina katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Niweze kuendelea kidogo. Niweze kuendelea kidogo.
Amen.
Hebu naomba tusome mstari wake wa 27 nafikiri pale. 7. Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi. Angalia, mwa watumishi Watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Huo ndio ukweli. Kama nakwambia ni uongo, umeokoka sawa sawa kwenye familia yenu, si sawa? Kama si Wachaga, si ndio? Halafu unaenda unawaambia ndugu zako hivi, ili tuweze kutoka, sema kutoka. Unaona pale baba yetu alikuwa anatandikia pale, panatupa magari, siona panatupa nyumba, panatupa wake na watoto. Mungu amesema tuvunje. Unafikiri huyo dada yako, kakako mkubwa, huyo mzee wa mila atafanyaje? Ulishajiuliza? Ulishajiuliza mtu wa Mungu?
Kwa adui mkubwa sana.
Atakuwa nini? Atasema na ukijaribu tunakuua. Sasa kuna watu walipookoka tu, ndugu zao wakatangaza vita kwenye ulimwengu wa roho. Ndugu zao wakasema hapana, kaokoka akatuletea dini mpya. Ndugu zao wakasema ameasi ile dini ya babu yetu, ya babu yetu, ya babu yetu. Mimi niliambiwa kwamba nimeasi dini. Si nilikwambia Jumapili ile? Si nilikwambia? Unajua ni dini gani? Katoliki. Haleluya, nimeasi. Ni tengo kwa sababu mimi ni muasi. Na ikiwezekana ni uawe. Wewe unafikiri vita ambayo nilikuwa nayo ilikuwa ni ndogo? Haikuwa vita ndogo. Haikuwa vita ndogo kwa sababu nilitengwa na wajukuu 300 nikwambia na 60. Bado hao wazee wa ukoo, sio wazee wa kabila, sio hao watu wazee nini, hao machifu chifu hao, acha hao. Na hao wa chini sasa ambao ni ndugu zangu hao ambao hawajaokoka sasa. Acha sasa hapo jamii ambayo inanizingira ambao ni wapagani. Vita ilikuwa ni kubwa. Sasa ndani kuonyesha kitu kwamba sio kazi rahisi. Ndio maana Gideon alitoa watu 10 miongoni mwa rafiki zake wenye nguvu. Na wakwenda mchana walikwenda usiku kwa sababu walijua tukienda mchana tutapigwa mawe mpaka tufe. Umeelewa? Wakasema tuende usiku usiku. Lakini Biblia inasema kwamba aliogopa pia watu wa nyumba ya baba yake. Haijua kabisa katikati ya nyumba zetu tuliokoka kwetu, sio wote tumeokoka, ni mimi mwenyewe Gideon, wengine hawajaokoka, wana silaha, wanaweza kuniua. Tufanyaje? Twende hivi, tuangalie 29. Tuangalie 29. Haleluya. 20 ngapi? 28. Hakwenda usiku 28. Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Kwa hiyo wakapeleleza rohoni, hawakupeleleza mwilini. Wakasema, wakatafuta jambo hili, ni nani aliyopita? Maana tulikuwa tumelala, sio? Unaelewa eh? Tulikuwa usingizini, nani kapita? Wakaanza kupiga ramli. Sikiliza, kipekee hapo wakaanza kuuliza mizimu ya kwao, tuonesheni ni nani huyu, kwa sababu katika mwili tumekuta mwilini kila kitu kimeshaharibika, lakini kikuharibika mwilini kilianza kuharibika rohoni. Kwa turudi rohoni. Ndio maana watu wengi sana huwa nawaeleza hivi, jifunze sana kukaa rohoni kuliko mwilini. Hello. Kanisa limetulia kimya kama mvua inanyesha kubwa nje. Haleluya. Haleluya. Sikilizeni watu wa Mungu, itawasaidia hii. Itawasaidia. Tujifunze kukaa rohoni kuliko mwilini. Na ukiwa mtu wa rohoni unakuwa na nguvu kuliko mtu wa mwilini. Na mtu wa rohoni akiwa sawa sawa, na mtu wa rohoni akiwa vizuri, na mtu wa rohoni akiwa amesimama vizuri, mtu wa mwilini hawezi kumbabaisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakatafuta jambo. Walipotafuta jambo, wakajua ni Gideon mwana wa Yoashi. Sasa hapa ndipo ilivyo. Unaweza kukaa kwenye familia yenu, ukashangaa katika familia mpo 10, wa kike akachomoka mmoja kwenye ndoa na send off. Wakabaki wengine 9. Ukajiuliza kwa nini amechomoka ule mdogo, wale wakubwa wamebaki. Sio kachomokaje? Katika ulimwengu wa roho, research yake ya kuolewa ilipotafutwa, hakuonekana yeye kufungwa lango la ndoa, bali alionekana yeye amechomoka kama Gideon alivyochomoka. Sijaeleweka mtu wa Mungu. Nasema hivi, waliochomoka wote rohoni, yani waliotoka wote rohoni, wakafanikiwa rohoni, wakainuliwa rohoni, wakabarikiwa rohoni, mwilini ni kazi rahisi sana. Wanapitaga fia kama wanateleza kama kwenye tope, au kama vile nyoka anapoteleza fishe. Kwani kwa sababu kilicholeta shida hapa kwa watu, kwa Gideon, walimsoma rohoni, wakamfuatilia, ni nani huyu tuliko tumelala. Na hapa tunajua kabisa kila anayelala anafungiwa malango. Na nilikwambia kwenye kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 8 mstari wa 6, sura ya 5 mstari wa 6 pale, sura ya 5 mstari wa 8, wakachagua miungu mipya wakapita malangoni. Maana nini sasa?
Wakaambiana milango yetu tulifunga. Wakachagua miungu mipya kukaa na vita malangoni. Tulifunga milango yetu. Ni nani huyu ameingia? Ya tulifunga kimiungu nani? Na tukifunga kimiungu sisi hakuna anaweza kupenya. Kwa ni nani amepita katika lango hili akaja kubomoa madhabahu? Hii sehemu ya ibada tunayoabudia sisi na mzee Yoashi. Ni nani huyu amefanya hivyo? Lakini pale pale ramli za roho zikaonyesha ni Gideon mwana wa Yoashi na ametenda hili jambo. Nini kilifanyika? Ngoja uone mstari wake ule wa 29, si ndio? 29. Wakaambiana, nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. 30. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe. Nilikuwa naangalia tu kifo, death, kifo. Mlete mwanao afe. Kumbukeni mwanzoni, niliwaambia mwanzoni pale nilisema kwamba Mungu alimwambia, malaika alimwambia Gideon, utakufa. Kuwa na amani Gideon, utafanyaje? Utakufa. Angalieni sasa hapa sasa kwa hawa jamaa wa miungu wanamwambia Yoashi babake Gideon, mlete ili afe. Kwa hiyo unaona kwamba agano lilikuwa linamfuatilia Gideon kuanzia mwanzo la kifo. Nini kilikuwa kinamtafuta? Utapata sajibu hapo. Nini kilikuwa kinamtafuta Gideon aweze kufa? Ni madhabahu. Ya wapi? Ya Baali. Alikuwa nani? Baba yake. Kumbe madhabahu za kwetu, au nijizungumzie kipekee. Kumbe madhabahu ya kwetu ilikuwa inanitafuta si kwa sababu ya kunigandamiza kiumaskini, kunigandamiza kimaisha, nisione sipate watoto, nisifanikiwe sipate magari. Ilikuwa inasachi namna kuniua rohoni. Kwa kisha kukuua rohoni, ulimwengu wa mwili lazima ufe tu. Sasa niwafundisheni leo miungu, kazi ya kwanza kabisa miungu ya ukoo wa kwenu na ya kwetu shaishughulikia, lakini mimi na bado naishughulikia. Sawa sawa, na bado naipambana nayo, maana yake nyiko ya kutosha. Unaelewa eh? Kazi yake moja kabisa ni kushughulika na ulimwengu wa roho, kuua vitu vya kimungu, vitu vya thamani, vitu vya mafanikio, vitu vya baraka. Kwa nini? Cha kwanza, Gideon, mauti ilikuwa inapita kwake ni kuua utumishi. Nikishaua utumishi wa Gideon, Gideon hawezi kwenda kubomoa ile madhabahu ya baba yake. Sijui unanielewa lo? Sijui unanielewa lo? Ndio maana malaika alimwambia kule mwanzo, nimekuambia kwenye ile 6:25 26 pale, nilikwambia malaika alimtokea akamwambia Gideon, uwe na amani utakufa. Maana Gideon alipoteza tumaini ndani yake, alikuwa na amani kabisa. Alikuwa anaona kufa kufa. Kwa hiyo kusikia mtu anasema maisha haya ni bora nife tu. Uje kusikia. Kaulize watu watakwambia wanayepitia mahali, watakwambia. Mimi dada yangu kabisa alishaniambia, dada yangu akaniambia kama ni biashara nimefanya, kama ni kutafuta nimetafuta, kama ni kuolewa paka nimeachwa na watoto. Yaani ni brother, ni bora tu nife. Lakini hakujua kwamba miungu ya kwetu hairuhusu hayo mambo. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Cheki familia kwenu. Cheki ukoo wa kwenu. Cheki kabila la kwenu. Cheki babako na mamako. Aiza wote hawajaokoka au kaokoka mmoja mmoja hajaokoka. Cheki yule ambaye hajaokoka au yule ambaye hamjui Mungu. Angalia vitu anavyotumia: pombe, sawa sawa, ugoro, sigara na vitu vingine etc vya kidunia tu na anavipenda. Lakini cheki yule ambaye kidogo ana kaneema cha Mungu na hofu cha Mungu, ana ibada, anapenda kwenda kanisani, si sawa sawa, kwenda kwenye maombi, kumtafuta Mungu. Angalia kwenye ulimwengu wa roho. Usizani kwamba vita ya huyo mtu ambaye ana hofu cha Mungu, vita yake itakuwa ni nyepesi. Vita yake sio nyepesi. Nikamwambia sister, huwezi kutoka na huwezi kufanikiwa. Kumbuka, makanielewa baadaye. Maana mtu akifungwa hawezi kuelewa kwa saa hiyo hiyo. Atakwambia kama kwa walokole ni wengi wameokoka, lakini mbona hawana maisha? Na ni kweli. Na ni kweli kabisa. Kaangalia watu wengi waliookoka hawana mafanikio. Au nasema ni uongo? Nasema ni uongo. Kaangalia wapagani. Mimi nafananisha watu walifanya biashara pale mjini na wajua waliookoka, waliosali makanisa makubwa, waliojazwa Roho Mtakatifu na wapagani. Tena wale hawakubali. Unaelewa? Kaangalia biashara wanazofanya zinafanana, lakini cheki wanaouza, cheki wenye wateja ni wale watoto wa mama mdogo. Swali langu linakuja hapa. Yesu wetu ana nguvu. Yesu wetu sio mlango wa baraka. Yesu hajasema vote vijana nchi na vote vijavyo ni mali ya Bwana. Hajasema. Kwa nini tufanikiwe? Aina ya ibada ya Mungu anayemwabudu. Ngoja nirudie. Nataka kusema tu kwa chini chini hapa, halafu nirudi kwenye mic yangu. Sawa sawa. Sikiliza. Sikiliza. Mtu asifiwe. Mtu apige makofi. Mtu aonekani. Mtu apate. Paka katika aina ya Mungu anayemtumikia, anayejifunua kwenye eneo lake la kibiashara, ndio anatukuzwa.
Sijaeleweka kifasaha. Kifasaha ni hivi David. Mimi nitakuwa nauza biashara yangu ya viatu. Na utakuwa unauza biashara yako ya viatu. Lakini wewe hapo utakuwa labda unamwabudu Mungu wa kweli. Na mimi simwabudu Mungu kabisa, mimi nainama. Umeelewa? Nafukizwa na ubani. Haleluya, katika misalaba. Umeelewa? Sawa sawa. Sawa sawa. Na David huyu anamtumikia Mungu kwa kweli kabisa. Roho Mtakatifu anashuka na nguvu zake na upako wake. Sawa sawa. Halafu tunasimamishwa kwenye madhabahu. Sasa kitu kinachoweza kujibu, nisikilize, sio maombi unayoomba, sio nguvu ya Roho Mtakatifu iliyomiminwa, aina ya Mungu unayemwabudu na namna unavyomwabudu kwa utaratibu. Nisikilize, kwa utaratibu ambao unayemwabudu yule Mungu ndiye atakayejifunua kuonekana kwamba huyu ni Mungu ni mafanikio, huyu ni Mungu asiyekuwa na mafanikio. Alo, unanielewa? Sikiliza nikwambie, sisifiwi ima kwa sababu ni mwanaume navaa suruali. Umeelewa? Maana unaweza kuniambia mwanaume suruali una kitu. Sawa sawa. Lakini nitasifiwa katika aina ya Mungu ninayemwabudu na ananifanikisha. Mungu nisaidie watu wanielewe hapa. Ni ngumu sana kidogo. Nitasifiwa katika aina ya Mungu ninayemwabudu na Mungu ninayemtumikia katika baraka anazonipa katika ulimwengu wa mwili. Kwa sababu mtu hasifiwi. Sikiliza, huwezi kuambiwa maskini ukawa una hela, hapana. Utaambiwa maskini kweli huna kitu, ni maskini. Lakini tajiri ataambiwa kweli huyu jamaa Bakhresa ni tajiri. Na kweli angalia ulimwengu wa mwili ana nini? Ana vitu. Zaidi kusema amina. Na ukimwangalia hana Mungu wa kweli, yuko ni miungu. Sasa kwa nini sisi hatufanikiwi? Hapa ndipo watu wengi hawajui, ngoja niwasaidie. Hapa ni hivi, tumekabwa na aina ya miungu ya kwetu. Inasema hivi, nitakuaibisha, nitakufedhesha. Ndio maana kwenye Zaburi amesema utaibishwa, nitawafedhesha, waaibishwe, wafedheshwe. Daudi anasema hivyo. Kwa kama waaibishwe, wafedheshwe, kwenye Zaburi 35, njia yako giza na utelezi, maana yake ni hiki mwili utafedheshwa, utaibishwa. Umeelewa? Zaburi ya 23 kama anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Maana yake ni hii, Bwana anaweza kama mchungaji wako na kama umepungukiwa na kila kitu. Maana yake ni miungu inaweza kukubana usipate chochote. Naeleweka halo? Naeleweka halo? Naeleweka halo? Ndio maana Gideoni akaambiwa na utumishi ulionao na upako ulionao na ishara ya kusema kama umeniita Mungu. Maana Gideoni alimwambia Mungu kama umeniita, naweka ngozi hapa, uonyeshe kote, lakini hapa. Haleluya. Haleluya. Sasa kabla ishara kwamba Mungu alimwambia Gideoni usiposhughulikia hiyo miungu mipya kwenye malango, si nimekwambia kwenye Waamuzi 5:8 wakachagua miungu mipya ikawa vita malangoni. Maanake ondoa vita malangoni Gideon, ondoa vita malangoni Gideon, kwa sababu kuna watu wameingiza miungu mipya pale pale. Mtumishi wa Mungu David sita akamwambia sasa tayari nenda kabomoe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, usipoibomoa madhabahu Gideon, kifo kipo kinakutafuta. Maana kuna watu wengi wamedhulumiwa nafsi zao na wanaishi, wanadhulumiwa nafsi zao na wanaishi. Mungu naomba unisaidie. Sikiliza, siku moja nikaa natembea, hadi natembea mtumishi wa Mungu David mjini, nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia geuka nyuma. Nikageuka nyuma, sikuona kitu. Nikamwambia Mungu, mbona nimegeuka sikuona kitu? Maana ndio maana watu wengi nawaambia ukiwa katikati ya kundi la watu mjini, Kariakoo kule popote pale, na ukiwa unatembea, jifunze sana kuwa rohoni katika mazingira. Kuna vitu Mungu atakufunulia. Kanaenda kweli kabisa, kana natembea nasikia na kuna mtu yuko nyuma yangu anatembea. Sikiliza Mungu kitu ananifundisha. Kugeuka sijaona. Lakini baadaye akaniambia hebu tembea, alafu angalia kushoto. Wakati natembea naangalia kushoto, nikaona kivuli kinanifuata nyuma yangu. Nisaidie kusema amen. Kivuli cha mtu kabisa, yaani mtu ambaye yuko nyuma yangu, kivuli chake na cha kwangu vinafuatana. Ndipo nilipojua hapa kuna kitu Mungu ananisemesha kwamba kiko sawa. Akaniambia iko roho ya mfu ane mfu. Roho ya mfu anaishi inatembea na wewe. Inahitaji msaada. Nikajiuliza roho ya mfu anaishi itatembeaje na mimi? Kivuli cha mfu anaishi kitatembeaje na mimi wakati mimi niko hai? Haleluya. Haina kunifundisha kuna tunaongea huku ndani, yaani tunabishana huku ndani. Ushaongea na mtu wa ndani? Mungu nisaidie. Ushaongea na mtu wa ndani? Mtu wa rohoni. Ushaongea naye? Huyu anaitwa ni Mungu ni roho. Na umwabudu yeye, inapaswa kumwabudu katika roho. Yuko ndani. Haleluya. Yuko. Nikaenda bishana naye tunazungumza. Akaniambia nisikilize, mwambie kuna watu wengi wa jinsia yako wamedhulumiwa nafsi zao. Akanipa mfano. Mtu wa karibu kabisa. Akaniambia unamwona anaishi lakini si ni mfu anaishi. Nikajiuliza hapana. Akaniambia hebu omba uone kama hajakupigia simu. Wakati naomba sasa kile kivuli, Mungu nakuomba. Kwani hujaona Isaya anasema hivi, kivuli kirudi nyuma madaraja 10? Hujasikia hilo andiko? Kivuli na kirudi nyuma madaraja 10. Nikaanza kuomba kurudisha kile kivuli Kuondoa ile roho ya mfu anayeishi ndani yake, kupiga kile kivuli kiondoke, lakini mtu halisi ambaye ni nafsi aingie kwenye mwili wake. Nikaanza kumwambia rafiki tu, omba omba kweli kabisa, na Roho Mtakatifu aliniambia kabisa, ukishamaliza atakupigia simu. Na ni kweli mtumishi, naomba naomba, naelekea chini ya mti sasa, chini ya mti niko rohoni, siko mwilini. Mtu kinisemesha mimi siko hata niko siku nyingi, unaona natembea na kuangalia, lakini huko ndani naomba kwa spidi sio ya kawaida huku, lakini huku mwilini naona niko kawaida tu. Kwa hiyo nikagundua sio watu wanayepita mjini, wengine wanakuwa na vile vile wanafanya hivi. Unajua hapo? Eh? Ushaonaga? Nenda mwezi utaona. Unaelewa? Ni wanapiga ibada ya hatari. Usipokuwa makini unafungiwa hapo kwenye ardhi. Na kushangaa unaenda kumbe unarudi nyuma. Unaelewa eh? Haya mambo ni ya rohoni. Kiwa roho mtanielewa. Haleluya. Haleluya. Na maana watu siwapendi. Kuna watu ambao siwapendi hapa duniani wanajua kabisa hata nikipita karibu nao huwaga wanapicha picha pembeni. Watu wanaabudu miungu, wanaabudu sanamu na wanavuta uradi. Uradi ni hizi hivi. Nashangaga kila mtumishi wa Mungu nikipitaga katikati ya wale watu au karibu na wale watu, lazima wanisunye wasogee pembeni. Hakika hata leo asubuhi nilipigia simu kwamba ninakuja niko posta. Tulikuwa na mtu mwenye gari alinipisha. Tumekaa naye mbele nikashangaa teremka karudi nyuma, alikuwa anavuta uradi. Unaelewa? Kavaa ile kanzu yake kubwa nyeupe. Sawa sawa, akarudi nyuma. Kwa nini akaniambia hapana. Siku zote giza na nuru havikae pamoja. Saidi kusema amina katika jina la Yesu. Nataka nikuombe kwa Mungu, Mungu akufanikishe ili akupe hiyo neema. Akupe hiyo neema. Akupe hiyo neema. Akapaa dereva kanisha, akashangaa akasema, huyu jamaa ametuona tunavutaga bangi, maana jamaa alikuwa amevuta kama ananukia nukia. Nikamwambia wewe mjomba hujui tu vita iliyoko hapa. Hebu ngoja nisogee kwanza nikae kwenye kiti yake. Nilipokaa pembeni ile kiti, alikuwa nyuma hii kiti, akaama akaenda kukaa dirishani. Unaonaje hiyo mambo? Ah, huyu Yesu nampenda. Huyu Yesu. Huyu Yesu anakuokoa katikati ya jahazi. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Kweli Bwana, nimemaliza kuomba rohoni pili, nikaanza nataka usikie kuomba mpaka mzigo unitua. Ukisikia mzigo umetua ujue tayari. Nikasikia kuna niko kumetua, nikapumua. Kidogo simu ikapiga pa. Mtumishi wa Mungu bwana sio. Mtumishi wa Mungu ananiombeaga. Sikilia. Mtumishi wa Mungu ananiombeaga. Nilikuwa napita kwenye changamoto, kuna wakati mwingine nilikuwa nikilala nikiota, naota kama vile mtu ananitoa kwenye mwili. Sikia hicho kitu. Sijamwambia, sijamuuliza. Nimemaliza kuomba maombi yake, Mungu amenionyesha hapo. Anaenda kile nikilalaga naona kama vile mtu ananinyanyua kunitoa kwenye mwili wangu. Ni nini? Walikuwa wanamchomoa nafsi yake, alafu inatumika kwenye kivuli cha mfu anaishi. Kwa baada ya siku chache, kama Mungu hajamuona na kumsaidia yule mtu, anakufa kabisa mwilini. Kwa sababu rohoni umeshampiga. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaaga nikatafakari nikasema ni watu wangapi wanapitia changamoto kama hii? Kagundua ni wengi sana. Cheki namna ya vijana tulionao. Vijana wengi wa sasa mafuta bangi, wengi wa sasa ni wazinifu, wengi wa sasa wataki kazi, niko beti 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 beti, Simba Yanga, Simba Yanga. Kawape jembe watakuua. Unajua maana jembe? Waambie chukua jembe ingia shambani, watakuua. Haleluya. Alafu mtu ananielewa. Haleluya. Lakini zamani zetu, kipindi chetu, ukitoka tu hapo kwanza unaamshwa na mateke saa 11, amka shambani. Mtumishi unajua unatoka machana hadi kialia na mguu na jembe lako na mbege yako kile kilita tano, hiyo mbege ndio chai yako na maji yako. Mtumishi anaelewa. Ti ti ti, umechomeka kwenye jembe, unaweka hapa, unaenda. Utajua kama utaimba ndombolo au utaimba bongo la solo, utajua mwenyewe. Halafu baba yako yuko nyuma yake na ile redio yake ya mkulima amepandika area hivi kama yanaenda mbinguni. Anakamata anapaka kale katoto kadogo na kitambi hivyo joto hii. Ndio maana watu vijijini na tupo kama na safura. Umeelewa? Kanashika hivi kama kifua game 11 tunaenda shamba. Achana na hiyo mambo. Mzee siku moja akaniambia, wewe unafikiri kama nisingekuwa na watoa na watoatoa asubuhi na wapeleka peleka mkuku mkuku, nafikiri mngekuwa na akili. Leo nafikiri angekuwa mwanajeshi, wewe angekuwa daktari. Sikia kitu anasema mzee, nikamwambia mzee mlongo muongo kabisa, rongo rongo kabisa. Mlongo ni ile madhabahu tumeishughulikia imetutoa ya kwako na babu yako. Nisikilize, narudia hivi. Wazazi wanaweza kusema kweli kabisa, ni kweli tunakubali. Nilikulea, nilikupeleka shule, nilikusomesha. Sikatai. Yote hayo wanabinadamu kutufanyia. Lakini nani baada ya hapo alimfanikisha yule mtu kwenye maisha? Ni nani? Ni Mungu. Na kama ni Mungu, anataka ushughulikie vipengele vya babu yako, baba yako, ukoo wa kwenu utoke. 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 Mungu atusaidie. Haleluya. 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 Sasa 30 Unaona pale 30, anamalizia pale. 30 akasema hili neno Bwana. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile. Unaona vita hivyo? Ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Hebu angalia, ni vitu viwili tu vinaleta vita. Viwili tu. Vinataka kumuua mtoto wa watu. Mtoto wa watu maskini Mungu huna. Haujapata hata mtoto, hujapata hata mchumba anayeeleweka. Hujapata, yani huna hata maisha mazuri. Haleluya. Ndio umekaa tu maskini Mungu. Wataka kujianzia zako maisha. Amen. Mungu amekutuma sasa. Wataka kumzimisha na kumkatisha ndoto yake mtumishi wa Mungu Gideon. Tungemsikiaga wapi Gideon huyu kama ungeshammaliza mapema? Sasa kusema amen. Amen. Jamaa akaiva na sasa sikiliza. Mzee Yoashi, mlete mwanao ili afe. Kwa nini? Kafanya vitu viwili. Ya kwanza, kabomoa ile sehemu ya ibada yetu. Na maana kuna mahali pa kuheshimiwa mtumishi na pa kusifiwa na pa kunyenyekewa kama kwenye madhabahu. Kuna madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani. Sasa hapa nakuonyesha miungu afu nakuonyesha Mungu, sawa sawa? Akaambiwa mlete kwanza, cha kwanza kabomoa madhabahu ya Baali, sehemu ambayo taifa zima la hapa lilikuwa linaabudu hapo. Moja. Pili, ameondoa alama ya uaminifu ya kwetu kati yetu na miungu nini? Ashera. Umeelewa? Kaiondoa. Kwa hiyo lazima afe. Lakini angalia kitu Mungu alikifanya kwa mzee Yoashi. Maana mzee Yoashi baada ya kubomolewa, fahamu zikafunguka, maarifa akaja, akili na maamuzi. 31 nimalizie hapo. 31. Akasema hivi, 31. Yoashi sasa. Sasa Yoashi akawaambia, maana Yoashi akawajibu. Amen. Babake na Gideon ambaye alikuwa kitu kimoja kama vile ndio rais wa hilo eneo. Yoashi akawaambia. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali? Alama kuuliza au mtamuua? Si ndio? Si ndio? Si ndio hivyo? Au mtamuokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Angalia hapo sasa. Mzee Yoashi amegeuzwa, sio amegeuka, amegeuzwa, akili zake zimebanwa. Yaani baada ya Gideon kubomoa ile, baada ya kuvunja na ile Ashera kuiondoa, Mungu akafungua fahamu za mzee Yoashi. Ndio maana kuna watu wengine wanaweza kufanya kitu alafu unasikia akimaliza kufanya yaani najuta kweli, kwa nini nilifanya hii dhambi? Najuta kweli, kwa nini nilifanya hichi kitu? Yaani laiti ningejua, yaani ile laiti ningejua inakujaga tayari kuna uharibifu umepita. Sasa huyu mzee akafunguliwa tap, na wakati huo huo hata na wewe na mimi ni shahidi kwamba kuna wakati unaweza ukawa mahali umekaa ukashangaa tu wazo likaja mara moja kwenye kichwa chako tu, alafu kalifanya kabla ile wazo ukalitendea kazi, ukasikia ukasema nilikuwa wapi siku zote nisifanye hili wazo au haya mambo, nilikuwa wapi siku zote? Kama vile ningekuwa laiti nimejua mapema ningekuwa mbali sana, kwa sababu tayari ameshaona the risk. Saidia kusema amen. Kwa unakuta ni mtu alikuwa amebanwa, sasa kuna maombi ya mtu fulani yamepita katikati yakamfungua chap, hiyo madhabahu ikaachia, akawa huru, akaanza kuona vitu, akaanza kuona mwanga, akaanza kuona mafanikio. Ndivyo ilivyokuwa kwa huyu mzee, alibanwa. Maana Biblia inasema ni Gideon mwana wa Yoashi. Maana mzee Yoashi alikuwa ni kama vile rais wa ule mtaa, ndio mwenye kuamuru kwamba vitu vyote viende, na yeye akawa anakubali mambo ya ibada ya kuabudiwa miungu iendelee, ikawa inaendelea. Na yeye huyo huyo ndio aliyoitisha lile baraza la miungu kwamba tuabudu miungu katika, hakuna Mungu mwingine, ni miungu aabudiwe hapa. Tufanye, tuchinje, tutambike, tumwage maziwa, tumwage ugoro, tumwage mbege hapa, sababu mimi ndo Mungu wa mtaa huu, mimi ndo Mungu wa sehemu hii. Kuna watu ni miungu watu kwenye mitaa wameshikilia anga, wakashikilia na ardhi. Maana ni kwamba kila anayeenda kwenye lile eneo lazima awe maskini. Hujawahi kuona mtu anakwambia mimi kabla nilipokuwa niko Songea au nilipokuwa nipo Kijengea juu au nilipokuwa nipo Jejara nilikuwa na mafanikio, lakini nilipokuja tu Kijenge David nimefungua duka limeisha. Unajua kusikia hiyo mambo? Nimefungua ofisi fulani imefilisika.
Nimekaa tu, watu wangu ni kuumwa kwenye nyumba, yani kuumwa tu ni kuumwa. Jamani, yani hii nyumba ina mapepo, ina nguvu za giza. Nyumba inakwambia hamna pepo, hamna nguvu za giza. Kuna ngome hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mpaka umejua, na huwezi kujua kama hujajulishwa. Sababu Gideon alijulishwa. Akaambiwa amani wewe nao utakufa. Maana si tu utakufa, nakupa kazi. Kinachokuzuia ni hichi hapa. Umenielewa lo? Na mtu anaelewa hapo lo?
Amen.
Nilikuwa dakika zangu chache lakini nashangaa nimekimbia mpaka zimeisha. Sema amina katika jina la Yesu.
Amen.
La, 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 la. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaambiwa wewe jamaa, hapa hapa sijakuita tu. Sijakwambia tu amani wewe na utakufa. Hii mauti ilikuwa ufe, lakini sababu ya hii hii hapa, hii hapa, hii hapa. Na mimi nikuulize, chanzo cha mateso na matatizo unayopitia kwenye maisha yako na familia yako unakijua? Alama kuuliza, je, unakijua? Je, ukoo uliotokea au kabila ulilozaliwa, je, miungu ya kweli unaijua? Je, unaifahamu? Je, wajua ya kwamba kinachotesa maisha yako mpaka sasa hivi upati gari, upati nyumba, upati familia, uendelee? Je, unachojua ni kwamba, je, unajua kwa kwamba kuna miungu ya kwenu ambayo imekaa kwenye malango ya kwenu ikisema utaenda, utarudi, utaomba, utaenda kwa lugha lakini utafanikiwa. Je, unajua hiyo? Najua watu wengi hawajui, si kweli? Watu wengi hawajui. Sasa nikujulishe leo, kinachotutesa, kinachotuzuia kama Gideon ni madhabahu, madhabahu za kwetu, miungu ya kwetu. Na usidanganye tu tumevunja, bomoa, haribu, imeisha. Sio kweli. David Gideon aliomba na akaomba akasema, aye, yeye hii ni babu kubwa, sasa nitafute watu 10. Umeelewa eh? Wenye nini? Wenye nguvu. Kwa ina maana huwezi mwenyewe, lazima kuwepo na watu ambao watakula kiapo na kuingia agano na Mungu kusema kwamba tumeapa hama za miungu, hama zetu Mungu aliyotuita. Si naeleweka katika jina la Yesu. Mungu atusaidie. Na kitu kingine ambacho nataka nikiongezee hapo, nikusaidie. Kuna watu wamefunikwa akili zao na miungu, hawawazi mambo ya mbele. Ndio wale nilikwambia hivi. Unajua kuna watu wanaona 2040 hivi, na habari hiyo? Hey, watu wananishangaa hapa. Mimi naiona 2030 rohoni, sio mwilini. Mwilini sijui. Si niko hapa ise mwilini au unaona niko hapa kwa David. Lakini rohoni niko 2029 sasa hivi. Kwa spidi ya maombi, sio kwa kulala. Kwamba nimeshachungulia nikajua vyote vinavyoenda kufanyika 2030. Kwa naanza kushughulikia leo. Lakini kuna watu wanasubiri mpaka mwaka mpya 2030 ije, mwaka mpya baba nakushukuru Mungu asante. Mungu unabii unakuja. Pokea magari, pokea manyumba. Nani aliyeyaacha uyapate? Nani? Nani huyo? Amen. Na mimi nasemaga amen. Kwanza nimejua hivyo sasa hivi mimi nasema shindwa pepo nabii. Haleluya. Kwa hiyo siwezi kupokea magari wakati sihangaiki. Siwezi kupokea magari wakati sifanyi kazi. Siwezi kupokea magari wakati sifanyi biashara. Nitayapokea wapi? Ni sawa na wanafunzi wa pale chuo cha uhasibu nasema pokeeni mapesa benki. Ni kweli wanasomea uhasibu. Alafu nawaambia pokeeni mapesa benki, atatoka wapi? Watasubiria na mikono wataweka hivi na midomo wazi. Pesa zitashuka. Mpaka wametoka wamefanikiwa, wamefanyiwa interview, wakapata kazi benki na watapata pesa kutoka benki. Umeelewa hapo? Umeelewa hapo? Kwa kuna watu wamebana fikra zao na akili zao zimelogwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Luka 24:45 akasema nikawafunulia akili zao wapate kuyajua maandiko. Luka 24 mstari wa 45, nikawafunulia akili zao wapate kuyajua maandiko. Maana akili zao zilikuwa zimefanyaje? Zimebanwa. Hebu nikwambie jambo. Hebu anza kufikiria kivingine kuanzia leo. Anza kuwaza kivingine kuanzia leo. Anza kuona vitu vya mbele. Acha na vitu vilivyopita. Najua kuna watu hapa nimewakwaza, naomba mnisamehe kama nimewakwaza. Haleluya. Mnisamehe. Amen. Mimi ni mwanadamu. Amen.
Amen.
Kila Mungu anaweza nikaja nikaanza kuumiza watu. Si unajua? Si unajua? Lakini yote ni uponyaji. Sidi kusema amen. Haleluya. Na mwana David, mimi naomba kitu kimoja. Mungu akupe neema na nafasi, tupate nafasi. Tuje hapa siku moja. Tushughulike na madhabahu za kwetu. Siku tuitenge iwe siku ya maombi tu. Yaani tunaabudu, tunasifu, tunasimamia mistari miwili, tunaingia kwenye maombi.
Ya kuvuta, sababu kuna koo nyingi. Mimi nakwambia ni ukweli, kama uamini wewe nenda kwenye familia yako utaona. Tulishaandikiwa sisi kuendesha magari mazuri, kuendesha maprado, kuolewa kwa harusi. Kuna watu wanasema tusogea tuishi. Watu wengi sana, kama nakwambia Mungu, nenda kachunguze. Watu wengi sana wanaishi maisha ya sogea tuishi. Unajua sogea tuishi? Kuna watu hawaelewi sogea tuishi, labda vijana mdogo hapa. Sogea tuishi ni ile, hey, nakupenda, I love you, I love you, hey, I love you too. Hey, baby sasa nimepanga ghetto njoo. Tayari, sema tayari.
Tayari.
Hey, na hata kwenu naweza sikumbuke tena kurudi, wala mahari sitolewa wala posa. Umenisikia lo? Wewe unaona ni kawaida tu. Na zimeongezeka hizo ndoa za kipepo na zitaka zimeongezeka. Nenda mwenye, wewe unafikiri kwamba umeshakaa na kijana mamangu miaka miwili atakuletea posa kwenu? Atakuletea mahari? Hawezi. Sababu tena ameshakujua, ameshakuelewa, ameshakuzalisha, hata kama hujazaa kashakaa na wewe. Anakuona tu simple present. Mungu atusaidie. Na unaweza ukapiga mtoto, unaweza ukamsema mtoto, unaweza ukagombana na kila mtu. Haleluya. Lakini ukiingia rohoni, sio yeye, kuna miungu imembana. Kuna roho zimembana, kuna roho zimembana, kuna roho zimembana. Sasa nataka nimalizie nikufundishe kitu tutoke hapo. Simsaidie kusema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nimegundua na nimeelewa. Nimeelewa. Nimeelewa sana. Watu wa Mungu sisi ni watu wa mafanikio, ni watu wa baraka. Lakini kuna namna kuna Mungu au mtumishi wa Mungu kweli. Kweli mpaka na jana nikamuuliza Mungu, kwa nini inatosha maisha ya Wakristo kuishi namna hii? Nikisema Wakristo sema watu ambao wale wanaenda misalaba, achana na hiyo. Naongelea watu wa rohoni. Tumechoka na haya maisha. Kama hujachoka mimi nimechoka. Kuona wapendwa wanateseka, wanaombaomba. Wewe kama unashiba, kuna watu wanashinda na njaa. Mimi nakwambia kuna watu wanalia kama wanafurahi, kuna watu wanalia usiku na mchana. Kama kweli Mungu ungekuwepo, hivi kweli mimi nakuteseka, mimi nakufanya kazi kwa Wahindi, kufanya service life, kufanya A to Z. Kila mwezi atuongezee mshahara, wanakuja wengine wanaongezea, mimi nimebaki hapa hapa. Mungu haupo. Jessica mtu anaomba maneno magumu mpaka anasema Mungu hayupo. Tembea, mimi natembea naona Mungu haupo. Mtumishi wa Mungu milima, Mungu hayupo Kongo papa. Angekuwa yuko Kongo vita visingeisha. Vita vingeshaisha. Lakini Mungu yupo na anaona. Ila anachokitaka ni wewe kutambua, msogelea, kuambia shida yako ni ipi. Ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia anasema njoo tusemeze, Isaya nafikiri, njoo tusemezane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Anataka uende umsogelee. Sisi tumsogelee Mungu. Yeremia anasema niite nami nitaitika. Watu wanamuita Mungu lakini si katika roho, katika mwili. Maana yake wanamuita katika vitu, si katika kumwomba Mungu atufunulie vitu vinavyosababisha. Haleluya. Sasa wengine wapo wameokoka, wanaanza kufikiri mambo ya zamani, wanatafakari mambo ya zamani, wanawaza vitu, wanawaza tutakulaje, tutakunywaje hivi kesho. Sehemu moja, kila kanisa moja kubwa hapo Dar es Salaam. Haleluya. Nikauliza swali moja, tena watu wakubwa kabisa, wazito, wenye pesa, watu wamedhibiti, sawa sawa. Kanisa la dini la KKKT, sawa sawa, kubwa, ina watu 3,000. Tumisha najuaga mimi naendaga huko. Haleluya. Katikati ya ibada ya Roho Mtakatifu ameshuka, nikauliza swali, saidia kusema amina katika. Nikauliza swali na nikasema ninaona watu 17 wa baba hapa. Wa baba sio wa mama. Wa baba ambao wameacha ndoa zao kwa ajili ya vimada. Halafu wakifikiri yale machozi ya wale wazee wake zao yatawacha salama. Wale wazee walichukia. Sasa mimi sijataja jina, nimeonyeshwa tu Roho Mtakatifu alifunua katikati. Halafu nikauliza swali, hivi utakapokufa leo, sijataja mtu. Utakapokufa pap. Maana ndoa ni shahidi mpaka mbinguni. Unaelewa? Utaenda kumjibu nini Mungu? Hawakunijibu chochote. Nikasema ni bakora mtakula za makalio mpaka mkome. Jioni hawakurudi. Roho Mtakatifu ananiambia sasa tayari. Sio wao wamebanwa fikra na fahamu. Kwa hiyo tunachokisema kwao wanakipuuzia, wanaona ni kawaida, lakini wameumia, hawakurudi. Kumbe Mungu alikuwa anataka waponye. Zaidi kusema amina katika jina la Yesu.
Amina.
Zaidi kusema katika jina la Yesu amina.
Katika jina la Yesu, amen.
Sasa nimalizie hapo kwamba kuna watu hapa katika dunia hii, ulimwengu huu, wameokoka, wamejazwa Roho Mtakatifu, wanakuja makanisani wanatoa sadaka, lakini wako kwenye eneo hili hapa, eneo hili hapa. Uko tayari niseme? Isaya 43. 43 Isaya 18 pale. Isaya 43 18 na 19. Saidia kusema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
43 Isaya 18 na 19. Anasema hivi: msiyakumbuke mambo ya kwanza Wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Nimesema ni Isaya 43:18. Sikiliza anachosema kaka. Kaka mkubwa anasema msiyakumbuke mambo. Si Biblia unayo? Au nikusaidie kufunua rafiki? Maana hata Biblia hujafunua. Ala la la la, ni hatari. Haleluya. Aina Isaya, funua Isaya rafiki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ya tu nimsaidie rafiki yangu hapa. Isaya 43. Mbona mwenzako hajafunua wewe? Chukua funua. Mpe. Haleluya. Hivyo tunabebana kwenda mbinguni. Unajua kuna wakati mmoja akamwambia Mungu, hivi Mungu kweli tutaenda nao tuaje lala kanisani? Akasema ikiwezekana beba mgongoni, nenda nao usiwache. Ni wa kwangu. Sema amen. Mtu aliye katika Roho Mtakatifu akichoka usimwache, mtie moyo, mshike mweke kwenye bega, nenda naye. Umeelewa eh? Umeelewa mtu wa Mungu? Mimi nikasema laiti Mungu atakuja kunipanga pesa mingi David. Atanipanga pesa. Nitaonyesha mfano kwanza hapa kanisa. Naenda kutafuta wale watu waliochoka choka kule nyuma. Sema kule nyuma. Kuna watu waliochoka choka ambao wamekata tamaa wamerudishwa nyuma. Unajua kuna watu wakitenda dhambi wanatengwa. Wanawekwa nyuma. Mimi nawataka hao. Hawatengwa wamezini nyuma. Kwani wewe uje kuzindiki ule hapo mbele? Hamjanielewa, mbona mnishangaa? Huyu Mungu atusaidie. Hivi unapowaweka wale nyuma na bado miungu yako inawatesa. Ndugu yangu, shida zinawatesa. Maskini unawatesa. Njaa inawatesa, nguo hawana. Wao wanafikiri ni nani ataweza kuwasaidia wale watu? Na wakati Mungu aliwaleta pale ili wasaidie. Kuteleza kupo, lakini kuanguka kubaki chini ndo mbaya. Kuteleza kuko, kuinuka kuko. Kuna watu wanajifunga funga na mambo ya dini na madhehebu, wanajifunga na roho za uchoyo, roho za kusema wengine ni wazuri, wengine wabaya. Hapana bwana, Yesu angekuja hivyo, leo mimi na wewe tusingekuwepo hapa. Hakuja kwa ajili ya wenye haki, hakuja kwa ajili ya walioshiba, hakuja kwa ajili ya wenye pesa, hakuja kwa ajili ya wenye magari. Hapana, alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, wenye shida, wenye mateso, wenye njaa, ndio alikuja kwa ajili yao.
Amen.
Na ni haki yetu Yesu kuja kwa ajili yetu, ni haki yetu.
Amen.
Shetani ataitambua, shetani ataitambua mwaka huu. Huu ni mwaka wa favor. Huu mwaka ni wa favor Mungu ametupa. Hataitambua. Sikiliza. Natamani ifike mahali nilikwambia juzi. Na nikamalizia masikia naona muda wangu umeisha. Nilisema hivi, kuna siku nitakuja hapa nje. Utakuta mahali pa kupaki gari. Utapata paki. Si nilisema hapa. Sikakupa na ushuhuda wa Dodoma, si unakumbuka?
Amen.
Mungu akiachilia favor ameachilia.
Amen.
Sikiliza, usiyakumbuke mambo yaliyopita, wala usiyatafakari mambo ya zamani. Futa, futa. Kama walisema utafanikiwa, kama walisema utabarikiwa, mimi nataka nikwambie leo utabarikiwa, utafanikiwa. Futa kumbukumbu zao. Kama walisema kwenye familia, kuna watu wananyosha mpaka mikono. Ile nyumba ile hakuna hata mtu aliyeshaolewa kwa harusi. Nataka nikwambie hivi, kama walinyoosha, mimi nageuza hicho kidole kwao, familia yako itaolewa, familia yako itaoa, utafanikiwa, utafanikiwa, utafaulu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana Isaya akaambia kabisa hivi, akaambia kabisa, msiyakumbuke mambo ya zamani wala msiyatafakari mambo yaliyopita kabisa. Haizungumzii habari, msiyakumbuke mambo ya kwanza ya kale, wala msiyatafakari mambo ya zamani, hayo yalishakufa. Tazama, nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua? Sasa nitafanya njia hata jangwani. Jangwani ni sehemu ya ukame, sehemu ya ukame. Ukame upi? Labda biashara, ukame upi? Labda kazi, ukame upi? Labda ndoa, ukame gani? Labda mahusiano, ukame gani? Labda pesa, ukame gani? Labda kutokujenga, ukame gani? Labda kutokusoma, ukame gani? Kutokupata PhD, degree, masters. Anasema nitaondoa. Haleluya.
Amen.
Hapa akasema mito ya maji. Si pengine anasema ujapopita katika maji mengi utagarikika kamwe. Haleluya. Maana maji ni majaribu. Nisaidie kusema amina katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amina katika jina la Yesu.
Amen.
Roho Mtakatifu, naomba nimalize. Sema amina. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wana amani? Kama wana amani nyosha mikono juu, shangilia. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
I say, Yesu ni mzuri, sema ni mzuri.
Mzuri.
Sema tena ni mzuri.
Mzuri.
Sema tena ni mzuri.
Mzuri.
Haleluya.
Amen.
Sasa sikiliza nikwambie, kuna mahali fulani kwenye kitabu cha Isaya Funua 49 pale nimalizie. Mstari wa 14 pale nimalizie. Haleluya. Isaya 49:14. Ndio nimalizie pale kidogo. Utasoma mpaka mstari wa 16. Haleluya. Na tutamuona Mungu aliye hai. Isaya 49:14 anasema hivi: bali Sayuni alisema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata simhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kukusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Unaona mambo hayo? Unaona mambo hayo? Sasa mstari wa 16 akasema 16, tazama nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele yangu daima. Sasa hapa alikuwa anamaanisha nini unajua? Bali Sayuni alisema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Akajibu akasema, Yesu akasema hivi, Mungu wa mbinguni akasema hivi, je, mwanamke aweza kumsahau mwana wa tumbo lake au mwana anyonyaye au mtoto aliyomzaa kwenye tumbo lake? Anasema hao wanaweza kukusahau, lakini mimi sitakusahau kamwe. Maana nitakufunulia, nitakuelekeza, nitashughulika na madhabahu za kwenu. Anazungumza Mungu namna hiyo kwamba wanadamu wanaweza kutuacha, wanadamu wanaweza kutukimbia. Unaweza kuingia kwenye mahusiano ukaachwa, ukaumizwa, ukaumia. Unaweza kuingia kwenye ndoa ikafa, unaweza ukawa unafanya biashara isikafa, unaweza ukatafuta kumtumikia Mungu ukashangaa umepoa. Vyote hivyo whatever vitakuja, lakini Mungu anasema hata kama hivyo vikipotea, hata kama hivyo vikikuumiza, hata kama hivyo vikikutenga, lakini mimi sitakusahau kamwe.
Amen. Amen.
Mimi nitashangaa sana kuona kwamba eti rafiki kajitenga na wewe, ndugu amekukataa, mchumba amekuacha, mume amekataa, ndoa imeisha, biashara imekwenda. Nitakushangaa kama utakuwa unalia tu. Unalia kitu gani? Hata kulia bila shangaza sana na kushangaa sana na kucheka sana kuona watu wanalilia mapenzi baada wamlilie Bwana. Hujanielewa nachokisema, kwa sababu ninajua kitu kimoja kwamba ukilia mbele za Bwana na ukachana baba kulia mapenzi, Bwana atakupa mpenzi mwema na rafiki.
Amen.
Rapasata rabasaka. Sikia nikwambie, Bwana anataka watu wanaingia kanisani kwa machozi, sio kwa mapozi. Anataka watu ambao wanasema tumetosheka, tumetosheka mateso haya, tumetosha mateso haya, yametosha shida hizi na matatizo haya, umaskini huu, ukiwa huu, shida hii imetosha. Tunataka Bwana utugeuze mioyo yetu.
Amen.
Wana wa Israeli akasema, Mungu akamwambia wana wa Israeli kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati, mlipozunguka milima hii sasa yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Kusoma kitabu cha Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 2 mstari wa kwanza utaona kitu anazungumza. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ifike mahali Mungu aone kuzunguka milima hii, kuzunguka kwenye shida, kwenye mateso, sasa inatosha. Sasa inatosha. Sema inatosha. Sema tena inatosha.
Inatosha. Inatosha.
Sema tena inatosha. Sema tena inatosha.
Inatosha. Inatosha.
Lakini amesema kabisa, akazungumza akasema, amezungumza akasema kwamba, akasema hawaweza kukusahau lakini mimi sitakusahau kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 12, 2 mstari wa kwanza pale. Nataka nimalizie hapo alafu nitamke maneno fulani juu yako. Sema amina katika jina la Yesu. Biblia inasema ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa tukizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Milima ya Seiri, angalia mstari wa pili kitu alisema pale. Bwana akanena akaniambia, mlivyo, mstari wa 3, mlivyo zunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Upande wa kaskazini wapi? Arusha. Hamjanielewa? Arusha iko mashariki wala magharibi. Arusha iko kaskazini. Haunasema ni uongo? Wangapi wanajua dira ya dunia? Haleluya. Haleluya. Yatosha sasa, geukieni. Niliwaambia watu fulani hivi, hakuna mahali palipobarikiwa na hakuna mahali palipopendelewa kama Arusha na Mungu. Watu hawajanielewa, sikiliza. Arusha ni mzaliwa wa kwanza kiinjili. Cheki, tembea mikoa mingi, hakuna mkoa ulio na waombaji na watu wanaoomba na kumtafuta Mungu kama Arusha. Sijaeleweka. Kama uamini, nenda. Utasikia kuna Shalom, kuna Safina, maombi, umeelewa? Kule kwa mtu kuonesi maombi, sio unanielewa? Utasikia, yani utasikia, yani ni milipuko ya nini? Maombi. Nenda mikoa mingine. Kama uamini Sumbawanga, kama hujawangiwa. Sumbawanga hawana kitu kingine zaidi ya kupaa.
Ukichanganya Sumbawanga una nguvu za kiroho, unaunganishwa na wachawi kupa usiku. Umeelewa? Sasa kitu cha kugundua kwamba kama kaskazini Mungu aliipendelea, maana ni mkoa ambao Mungu aliubariki, ndio maana kila kitu kiko hapa. Hata serikali iko hapa. Hamjanielewa. Serikali iko Dodoma, ni kweli ni kitovu, lakini jicho lake liko hapa. Sijasikika kama uamini na kwenye Biblia kasome. Mtu wa Edeni huko wapi? Utanielewa. Alafu cheki kama nakwambia ni uongo. Angalia nini ambacho kinakosekana Arusha. Mlima huu hapa. Madini haya hapa. Sijaeleweka. Mbuga za wanyama zile pale. Tuna wanyama wa kila aina ambao nchi hizi nafikiri Afrika na mpaka Ulaya hawana. Cheki. Kama Mungu alitukirimu hivi, tunayosema Baba katika jina la Yesu, si zaidi. Si zaidi. Mbona mmenyamaza hapo? Tuendelee kugundua kwamba tulibarikiwa. Ndio maana shetani anatupiga vita usiku na bwana, ingia kwenye akili yako isitoke hiyo.
Mchana.
Akatuwekea mlima pale Kilimanjaro, akasogeza matambiko chini. Unaona hiyo mambo? Hapo Mungu akasema mimi ni Mungu wa milimani, mimi sio Mungu wa tambarare. Hujasoma hilo andiko? Mungu, Biblia inasema Mungu ni mlima, Mungu ni Mungu wa milimani. Yaani vita vyake vinaanzia mlimani. Kwa hiyo sio tambarare. Na kweli tuna Kilimanjaro, tuna Meru, tuna Kibo. Saidia kusema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikiliza nikusaidie, tunageuza urithi wetu usio mali ya wageni uwe wa kwetu binafsi.
Amen.
Kwa tubarikiwe kupitia vitu vyetu Mungu alivyoweka.
Amen.
Sikiliza, ukiona mzunguko wa hela upo, mzunguko wa hela unazunguka uendi. Sikia, mzunguko wa hela umekuwa mgumu sana. Unajua kwenye ulimwengu wa roho kuna sehemu tumetaitiwa. Umeelewa eh? Kwa jina la Yesu. Achia. Lazima achie. Nataka tulichangamka Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunakubaliana kuna siku moja tutakuja kufanyaje? Tumekubaliana eh? Tunakuja hapa na ardhi tunashughulika. Umeelewa eh? Na lazima tufanyaje? Tu break through. Lazima tufunguke kabisa. Lazima tuachiwe kabisa. Lazima tuka enjoy maisha yetu Bwana. Sio wapagani tu ndio wanakula sikukuu, na sisi tule sikukuu ya Bwana milele na milele.
Amen.
Weka mkono wako juu, sema ee Bwana Yesu.
E Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya neema yako.
Kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu ya neema yako. Baba, ninaomba ukanisaidie na ukanitetee nikatoka kwenye kila aina ya miungu ya kifamilia kwa jina la Yesu.
Baba, ninaomba ukanisaidie, ukanitetee, katoke kwenye kila aina ya miungu ya kifamilia kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kunifungua kabisa kabisa, nisiwe kama nilivyokuwa kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi ya kunifungua kabisa kabisa, nisiwe kama nilivyokuwa kuanzia leo, kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, ukabadilisha historia ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina Mtakatifu, kubadilisha historia ya maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba wa milele, nimejua kuna miungu mipya kwenye malango yangu ya kiroho, lakini leo naomba iondoe kwa jina la Yesu, iondolewe.
Baba wa milele, nimejua kuna miungu mipya kwenye milango ya kiroho, lakini leo nikaiondoe kwa jina la Yesu, iondolewe.
Baba, tumejua pia kuna madhabahu ya Baali ya baba zetu waliojenga miaka iliyopita.
Baba, tunajua pia kuna madhabahu ya Baali ya baba zetu waliojenga miaka iliyopita, nao tunaomba
Baba, tunaomba ikabomoke, ikabomoke, ikabomoke kwa jina la Yesu.
ikabomoke, ikabomoke kwa jina la Yesu.
Tumechoka maisha ya madhabahu, tumechoka maisha ya kimiungu, tumechoka maisha ya kubanwa kila wakati, tumekuwa tukuteseka, watu wa matatizo, watu wa kudharauliwa.
Tumechoka maisha ya madhabahu, tumechoka maisha ya kimiungu, tumechoka maisha ya kibanwa kila wakati, tumechoka kuteseka, watu kudharauliwa.
Baba, ni wakati wa kurejesha heshima kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu.
Baba, wakati wa kurejesha heshima kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba utusaidie katika hili ambalo umetufundisha kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba tusaidie katika hili ambalo umetufundisha katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu asante. Tunataka tumshukuru kwanza Bwana, tumwambie Mungu asante kwa ufunuo uliotupa.
Asante Yesu, asante, asante, asante kwa ajili ya neema yako.
Mwambie tu hivyo, mwambie hivyo.
Asante.
Nimesikia tu Mungu akiniambia hivyo kweli kabisa. Tumshukuru kwa huu ujumbe aliotupa kabla ya yote, kabla ya kuja kubomoa madhabahu hata wiki ijayo. Rapa Mungu akitupa nafasi rikandaraba na kibali roba sanda raba sata. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupa nafasi hii, oh, ya kulisikia neno lako la uzima kabisa, ya kusikia matendo yako makuu mbingu katika neno lako.
Katika jina la Yesu Kristo,
Roho Mtakatifu, asante kwa sababu umesema nasi.
kwa jina la Yesu Kristo,
Rapa sanda raba baba sanda raba sina. Tumejua kazi ya msalaba, tumejua kazi ya neno lako, tumejua kama madhabahu zinavyofanya kazi, tumejua maagano yanavyofanya kazi, miungu mipya inavyofanya kazi kwenye malango.
kila aina ya madhabahu za ukoo, kwa jina la Yesu, kila aina ya madhabahu za ukoo, madhabahu za kikabila, kwa jina la Yesu Kristo wana, katika jina la Yesu tunavunja, tunaharibu, tunabomoa kwa jina la Yesu, tunavunja, tunaharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunavunja, tunavunja, tunavunja kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus Christ, tunavunja, tunaharibu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu, tunaharibu katika, tunavunja, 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 tunakataa, tunakataa,
Rapa sanda raba baba sanda. Tunakushukuru wewe peke yako uliotupa nafasi hii ya kujua siri za ufalme. Rakanda raba santa raba baba sata. Kwa damu ya Yesu aliye hai, Baba tusaidie katika jina la Yesu, ili kuweza kututoa kwenye hizo nafasi na hizo roho zilizotubana kwenye maisha yetu. Rakanda raba kota raba kona kanda raba sata, katika jina la Yesu ukatusaidia kabisa kabisa, ukatutetea kabisa kabisa, ukatuokoa kabisa kabisa, ukatufanyia upya kabisa kabisa. Wewe ni Yangu, umetutoa kwenye ile eneo, umetutoa kwenye ile handaki, umetutoa kwenye misingi mibovu, umetupa nafasi nyingine.
Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunavunja na kuharibu kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa wema wako. Weka mkono wako jina la Yesu, sema ee Bwana Yesu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umesema na sisi, umetufanyia wepesi, hatutakuwa kama tulivyokuwa.
Bwana Yesu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umesema na sisi, umetufanyia wepesi, hatutakuwa kama tulivyokuwa.
Majira ni ya kwetu na wakati ndio huu wa kututoa mahali ambapo tumeshikiliwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu.
Majira ni ya kwetu na wakati ndio huu kututoa mahali mahali ambapo tumeshikiliwa katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu.
Baba wa milele, wewe ni Baba unayetenda yote katika yote.
Baba wa milele, wewe ni Baba unayetenda yote katika yote.
Usikae kimya wala usinyamaze, ukatupe nafasi nyingine ya kuendelea na wewe.
Usikae kimya wala usinyamaze, wala tukupe nafasi nyingine ya kuendelea na wewe.
Tunakujua wewe ni Mungu uliyosema na sisi kwa maisha yetu.
Tunakujua wewe ni Mungu ambaye unasema na sisi kwa maisha yetu.
Kuna mahali umesema nasi kwenye mioyo yetu, wacha
Kuna mahali umesema nasi kwenye mioyo yetu,